Kadhaa wamiliki wa malori sio ninyi mnaogoma, bali madereva wenu. Kwa hiyo inakuwa hasara kwa serikali, hasara kwa wewe mmiliki, kwa sababu na wewe umeomba mkopo sehemu, kwa utakuta uzalishaji hausongi mbele. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwamba penye migomo tutumie njia za mazungumzo badala ya kupaki magari pembeni, wakati mwingine wanayaterekeza. Hii haikubaliki. Katika suala la ongezeko la kodi ya mapato, serikali imepokea mapendekezo kutoka chama cha TAMSTOA na kupitia Wizara ya Uchukuzi tutawasilisha pendekezo hili katika Bunge la Bajeti ili kupunguza mzigo wa kodi kwa wasafirishaji. Serikali imezindua skana ili kuruhusu magari kutumia muda mchache kwenye ukaguzi. Zaidi ya yote, wizara imetenga bajeti ya matengenezo ya barabara kutoka Igawa mpaka Tunduma ili kuboresha miundombinu ya barabara na maegesho ya magari. Lakini sasa serikali imepokea mapendekezo yenu ya makosa ya dereva yabaki kuwa kwa dereva. Na wenzetu wa LATRA kwa kuwa wako hapa, tuna mfumo ambao tumeanzisha, mtaona namna gani dereva huyo ataadhibiwa kwa makosa hayo na sio mmiliki wa malori ama wa hicho chombo.
Huu ni mkutano wa mwaka wa chama. Mkutano huu ni kwa ajili ya kuelezana utatuzi wa changamoto ambazo zipo kwenye sekta yetu kwa mwaka mzima. Zipi zimetatuliwa, zipi hazijatatuliwa, nini kifanyike. Kwa hiyo tumekuja kuambia wanachama changamoto zote ambazo tumeshirikiana na serikali katika kuzitatua, changamoto ambazo bado ziko njiani zinatatuliwa, na wao wanachama watuambie changamoto mpya ambazo wanakumbana nazo, kwa sababu Tanzania ina njia nyingi za kutoka kwenda nchi za nje, hazina njia moja. Kwa hiyo changamoto zinatofautiana. Kuna changamoto zinazopatikana Zambia kama wizi wa kopa, Kongo wizi wa kopa mpaka madereva wetu wanauawa huko. Lakini kuna changamoto labda zapatikana barabara ya Rwanda ni tofauti, changamoto za Burundi ni tofauti, changamoto zinazopatikana Kenya mambo ya foleni ni tofauti. Wasafirishaji wa malori kwenda nchi za nje yako malori 26,000 kwa mjibu wa LATRA.
Sisi kama kampuni tumejipanga, tupo tayari kufanya nao kazi. Tunajua sekta hii ni sekta kubwa sana katika serikali ya Tanzania na kwa ujumla kwenye uchumi yetu. So sisi hapa tumeanza kwa kuweka bei nafuu, quality ya products zinaendelea kuwepo. Tunatoa kitu inaitwa after sales service kwa ajili ya wamiliki wetu wote.